Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya ndoo. Kuchukua kitu cha mtu ili kumwenzi. Kusita kuongea uongo. Kulazimishwa kufanya jambo ambalo nafsi yako haijaridhia. Mtu atashawishika kukupatia msaada. Utapokea taarifa yenye ujumbe wa kweli na wenye heri. Kwa baadhi kujihisi uchangamfu ikiwa mlitoka katika kipindi cha kuwa na uchovu sana. Kumzungumzia mtu kwa mazuri yake. Kupunguza kuchunguza kitu. Kumtamkia mtu maneno mazuri yenye faraja. Utahitaji upate muda mwingi wa kupumzika. Nyota ya mapacha. Kukataza jambo lisifanyike. Kumpatia mtu hitaji lake. Kushika kitu kwa uoga. Mtu atajizuia kufanya jambo la kukukomoa. Utazikwepa hila za watu. Utajiamini na kufanya kitu bila kuwa na wasiwasi. Nyota ya mapacha. Unayemtafuta naye na kutafuta kwa namna ya heri. Kuhitajika sehemu kutoa maelezo. Kupata habari nyingi zinazomhusu mtu. Umeme kukata ikiwa simu yako haina moto au chaji. Ondoa zana mbaya kwa mtu wako wa karibu. Yaani kumfikiria kwa ubaya ikiwa hana baya na wewe. Nyota ya mizani. Kujihisi mnyonge. Kuona mambo yako hayawi kama utakavyo. Jiandae kupokea mgeni mwenye heri. Zingatia ushauri uliopatiwa ambao una faida kwako na kwa watu wako wa karibu. Kujitahidi kufanya yaliyo mema. Kumpatia mtu kiasi cha pesa ulichokihifadhi. Utafanikiwa kutimiza jambo ambalo lilihangaikia kwa muda mrefu. Utakutana na mtu ambaye utahisi unamfananisha. Kumpenda mtu sana na atathibitisha hilo kutokana na upendo wako kuonekana wazi. Nyota ya Simba. Kukaraishwa na harufu mbaya. Kuhisi mtu anakuchunguza. Mtu kukufanyia wema ikiwa na lengo lake moyoni. Kutoridhia maneno ya mtu. Kujua kutofautisha kitu. Nyota ya Simba. Wakati huu ni wakati wa mavuno mazuri kwako, kwa kuwa utapata kuambatana naye kwa wema. Pole kwa changamoto ulizozipitia katika miezi miwili iliyopita. Mpaka sasa kwa baadhi bado hamko sawa. Zidisha imani na fanya maombi ya dhati. Mwenyezi Mungu atajibu maombi yako. Nyota ya Punda. Kumwelezea mtu jambo. Utaongea ukweli wenye kumpa mtu maumivu na funzo. Utajitoa kwa kidogo ulichonacho. Hii inakujulisha kuwa wewe moyo wako ni wa dhahabu, kwa kuonesha kujali mtu na si kitu. Kiasi ulichokuwa unakisubiri kitakufikia hivi punde. Huu ndio wakati wake wa kukipokea. Nyota ya Punda. Katika siku 10 zijazo, jiandae kupokea heri itakayokufurahisha. Nyota ya Mshale. Kuona mtu anashindwa kusimama kwenye nafasi yake. Kuteuliwa katika kitengo fulani. Mtu anavutiwa na wewe katika matendo yako. Jiepushe kumng'ang'ania mtu ambaye haoni umuhimu wa uwepo wako. Kupatiwa zawadi kama malipo au shukrani kwa wema ulioufanya. Kuiona funguo mara kwa mara. Inaashiria kutoka katika ugumu, vizuizi na mabalaa ya kila siku. Utakuwa huru kutekeleza jambo lako bila utata wa mtu. Nyota ya Mashuke. Kumwambia mtu ukweli mpaka utamuona yupo mnyonge. Kuamua kujiweka mbali kabisa na mtu fulani. Kusikitishwa na kitu. Kulalamika baada ya kukosa kitu. Leo utakuwa mwenye ghadhabu na kuongea yaliyo moyoni. Dua yako kumfika mtu kama ulivyotarajia. Utapata ishara ya mguu kuwasha. Kuna jambo utalitimiza. Kuhisi unafuu moyoni mwako baada ya kutoa sumu au kifundo kilichokuwepo kwa muda mrefu. Kwa baadhi yenu mambo yenu huwa yanakwama sana. Huu ni wakati wa kumwomba Mwenyezi Mungu akutimizie hitaji lako na kukupa faraja na subira. Siku chache zijazo zitakuwa na heri kwako. Amini hivyo itamkavyo. Nyota ya Mbuzi. Ajali ya moto kutokea kwa kitu kidogo kinaweza kuungua. Kutohitaji kuipoteza furaha yako.
Kwa kuwa umeihangaikia vya kutosha. Zihaka za mtu zitakuchosha. Utamuuliza mtu suala la umuhimu sana. Utarejea sehemu uliyopezana nayo au kutokuwepo kwa muda mrefu. Kushukuru jambo la uokoaji kutokea. Kuumia moyo baada ya kupoteza kitu. Utatunza vitu vyako kwa ustadi mzuri. Nyota ya Ng'ombe. Utajitahidi kuwa msiri mpaka utakapokamilisha mipango yako. Kuvunja kitu. Moyo wako kushtuka kwa uoga wa kuogofya kitu. Kujirudi kwa mtu na mtakuwa na maelewano mazuri. Kuhisi ganzi kila wakati. Kumwakilisha mtu kwenye jambo lenye umuhimu. Kukaa na kinyongo moyoni. Umejitahidi kujiwekea uaminifu mkubwa kwa watu, hivyo utaaminiwa zaidi na kupewa nafasi ya kipekee. Jiandae kuipokea furaha ya kweli isiyokuwa na shaka ndani yake. Kuna mtu ameweka ahadi juu yako ya kufanya mazuri kama ishara ya upendo wake kwako. Nyota ya Nge. Kutolala kwa raha kwa maumivu au hali itakayojitokeza. Kupendezewa na huduma nzuri sehemu. Mtu kufurahia kila akuonapo. Kutamani kupata mrejesho wa kitu. Kuhisi jambo ni la uongo ikiwa hujalichunguza vizuri. Kumsemesha mtu kwa kutaka amani naye. Utakuwa mwenye kushtuka usiku na kutolala tena mpaka asubuhi. Kuigia ufundi wa mtu. Unajitahidi kujiwekea akiba kwa faida ya baadaye, lakini haiwi kama unavyodhamiria. Utaona mtu yuko na hila za kutaka kukuchafua kwa sifa mbaya. Nyota ya Kaa. Kuamua kuishi maisha ambayo yatakupa uhuru. Kuwasilisha taarifa muhimu sehemu husika. Kutohitaji usumbufu tena kwa mtu asiyekuwa na fadhila. Kupata safari ya dharura. Nyota ya Samaki. Ujumbe wa mtu kuuhisi unakulenga wewe. Kuchangamkiwa katika hali ya ucheshi na marafiki zako. Kudhibiti kitu. Kuhisi kuna watu wanakufuatilia kwa chini chini kwenye nafasi yako ya utafutaji, lakini hutoonyesha kujali hilo. Utajirekebisha kwa matendo. Utafanya jitihada za kumwaminisha mtu, kufanya usawa au haki kwa mtu. Utabiri huu ni kutoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi nitafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata WhatsApp kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.